Uzinduzi wa mgahawa hapa Sinza Mori, tuko na influencer Doto Magari. Doto Magari, vipi bwana?
Wazima dogo zangu.
Uko vizuri?
Salama kabisa.
Kwanza hongera sana kwa kuendelea kupata madeal back to back.
Ngoja nikwambie, hakunaga dili dogo ujue.
Ah. Si ndio?
Sema tu watu fudenke wanavutaga mabawa.
Ah.
Dili lolote ni dili. Hata wenyewe walitokea kwenye vidili hivi mpaka wakawa wakubwa.
Mm. Mm. Ah.
Angalau mimi ni mkubwa, lakini dili yote siachi.
Mm.
Sababu najua maisha.
Mm.
Siwezi kujivuna leo kesho unakuja kuumbuka.
Ah.
Hao wanaojifanya wao mabawa waache, wana watu.
Mm. Ah.
Alafu watu wao si unajua.
Ah.
Usiongee sana.
Wanasema Doto Magari unapiga deal kila siku back to back kwa sababu ni ya bei ndogo, wenyewe wanapiga bei kubwa.
Ngoja nikwambie, mimi nakubali waache wenye bei kubwa, mimi niache mwenye bei ndogo.
Mm. Mm.
Mimi najua maisha bro, najua.
Mm.
Kwa hiyo wenye bei kubwa waache.
Ndio.
Ndio maana unaona vidole havilingani hivi.
Mm.
Alafu mimi bora dili zangu nazitafuta mwenyewe.
Mm.
Wao wenye bei kubwa unajua wanatafutiwa.
Mm.
Unaelewa maana kutafutiwa?
Yeah.
Kama kuku anatafuta mwenyewe unatafutiwa, basi wewe una hatari she. Oh, shauri zako Anatafuta mwenyewe unatafutiwa, una hatari she.
Kama kuku? Ah. Doto Magari, umeona wadogo zako bana, nao wameachia ngoma back to back, huku Alikiba Sasampa, huku Alikiba Sela, huku Diamond Sasampa, huku nani na nini.
Ngoja nikwambie, mimi niko kwenye mgawa wangu leo nimezindua huu hapa uko Sinza, opposite na Small Planet, nimemaliza.
Umeona wadogo zako? Mm. Mm.
Hayo mambo mengine mimi siwezi kuyajibu.
Yeah.
Siyawezi kwanza.
Yeah.
Na vitu vingi vya kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi tena sasa hivi kumzungumzia mtu yoyote.
Yeah.
Kiubaya wala kiuzuri.
Mm.
Siwezi.
Hapo mzungumzie mtu ngoma sasa umetusikiliza.
Nakwambia siwezi kumzungumzia mtu kiuzuri wala kiubaya.
Kila mgawa tushazungumzia Doto.
Ndio hivyo, tuendelee na mambo ya mgawa wetu.
Sasa hivi watu wanataka wamsikilize.
Nafikiri Doto Magari, mtangazaji amekuuliza kutokana na wewe ni meneja na msanii, hizi back to back ambazo ametoa ma brothers kwenye industry, unaonaje naye msanii wako akaingia
Eh.
Ngoja nikwambie, mimi labda nikwambie wanamuziki wote ni wazuri tu.
kwenye hiyo battle? Mm. Mm.
Labda niseme hivyo. Hakuna mwenye ngoma yake mbaya. Kama mtu kagaramia hela, huwezi kusema ngoma yake mbaya.
Mm.
Kama kakodisha watu, kaweka ukumbi, kafanya video, kwa hiyo ni nzuri ngoma yake. Kwa hiyo kila mtu ngoma yake ni nzuri. Tunatakiwa mashabiki tu. Sawa, wanasemaje?
Mm.
Kwa hiyo tuwasikize mashabiki.
Yeah.
Sawa.
Bana, Doto kwenye hizi ngoma ambazo zimetoka bwana, kuna kitu ambacho kimeonekana cha tofauti kwenye video ya Diamond.
Ngoja nikwambie.
Mario ameonekana kwenye video ya Diamond, na tunajua bwana ndugu yako Mwijaku anasema kwamba Diamond akikaa karibu na msanii anachukua nyota.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja. Hebu ngoja nikwambie, Diamond ni mwanamuziki mkubwa. Hawezi kumuita msanii yote akakataa wewe. Pale ndo kuna ugali wa mwisho kwa waimbaji wote.
Mm.
Haya, kimfano sasa kuita Diamond utakataa? Ah, wewe mwanahabari njoo ufanye kazi kwangu ni kwa ajili utakataa? Acheni bwana, msiwatie watu njaa.
Mm.
Hivi haya madai.
Ngoja nikwambie, narudia tena, msije mkawatia watu njaa kwenye haya maisha.
Mm.
Diamond ni mwanamuziki mkubwa na ndo mfalme wa muziki. Na ndo vijana wote wametokea kwake. Kwa hiyo atapomwita kijana yote anakuja bila shuruti, haraka sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo msije mkawatia wasanii njaa jamani.
Mm.
Yule kalipo hela nyingi Mario pale. Diamond hawezi kumwambia tu njoo mdogo wangu kaa hapa.
Mm.
Lazima mlipe hela nyingi.
Wanasema alikuwa anajificha ficha eti aonekane.
Ajifiche nini bwana? Sasa mbona nyewe mmemwona? Alojificha anaonekana. Mario lazima aende kwa kaka yake na akachukua hela nyingi tu. Diamond ni mwanamuziki mkubwa.
Mm.
Hata nyinyi wanahabari anza kwambia Diamond leo mshinde kwangu mnisikilize ninachofanya.
Sawa. Mm.
Lazima kupeni hela nzuri. Jamani.
Maswali ni hayo kwamba huwa anachukua nyota baada ya
Achukui mtu nyota jamani. Pale alikoitwa yeye ndo kazidi kuonekana mdogo wangu Mario.
Mm.
Kama yupo na bingwa na mziki wake unaendelea. Hayo ni maneno ya mashabiki. Mimi mbona watu wanasema vibaya, lakini ndo wanazidi kunipeleka mbele.
Yeah.
Tena wengine tuko nao humu kwenye mizunguko ya kipesa. Na wengine tuko nao humu kwenye mizunguko ya influencer. Lakini baadaye kimpa kichogo huyo mtu hivi, kumbe ajue
Mm.
Nakusema vibaya.
mabaya ndo anakupeleka mbali. Kwa hiyo Mario pale yuko sehemu sahihi na akijatokea chochote kibaya na kitazidi kuwa vizuri na mambo yake yataendelea kuwa mazuri.
Sawa sawa. Mm.
Na nyota haibiwi.
Na nyota hizi kuibiwa, ataibiwaje nyota bwana?
Mm.
Jamani, hao waliotoka kwa huyo Diamond mbona wanaendelea na nyota zao? Sasa yeye anaiba vipi nyota?
Eh.
Ngoja leo nikwambieni wanahabari. Unajua watu wanapendaga tu kuzungumza kutaka sifa kwenye mitandao ya kijamii. Ndio maana nasemaga mtandao ni mzuri afu baadaye unakutoa kwenye reli.
Mm.
Kuna wanamuziki wakubwa sasa hivi hapa tunao, wadogo zetu. Wote wametokea kwa yule.
Mm.
Sasa nyota kaiba vipi? Mbona wao wanaonekana na nyota, wanaona mamali, wana magari ya kifahari na wote wametokea kwa Diamond.
Mm.
Yes ndo anawapa watu nyota.
Mm.
Yes ndo anawapa watu nyota.
Mm.
Sasa hawa wanamuziki wote wadogo wadogo sasa hivi wamekuwa maarufu, matajiri wakubwa, mabilionea, nyota wote wametokea kwa Diamond.
Kolabo ya
Yeye ndo anawapa nyota vijana wake. Anawapenda waendelee mbele. Si hao ndugu zetu wako mbali sasa hivi. Wana magari ya kifahari, wana maisha mazuri.
Mm.
Wote wametokea kwa bingwa.
Ah. Mm.
Sasa kwa nini mnakuwa mnamcrush sana Diamond, mnamuongelea mabaya? Kwa nini mnaweka uchawi mbele kwa Diamond?
sio sisi.
Kwa nini mmeweka uchai mbele?
Inavyosemekana kwamba.
Sio sisi.
Acheni bwana, angalieni mazuri yake.
Ndio.
Miongoni mwa mtu anaingiaga.
Kama wangekuwa yeye anachukua nyota, wale wengine wa msingi waona wasingekuwa mafalume. Hapa jua kali mnanichosha.
Uko sahihi Doto Magari. Hapo hapo kwenye kivuli, hapo hapo Doto, hapo hapo kwenye kivuli.
Wenyewe nyie bwana mnanichosha.
Hapo hapo kwenye kivuli. Na tumependa yes.
Kwa sababu mtu angekuwa anachukulia nyota asingekuwa matajiri wale watu Fudenke.
Sahihi. Na umezungumza pointi ya msingi sana.
Sawa? Kwa sababu wote wametokea kule na yeye ndo anataka waonekane ili jina lake liendelee kuwa zuri. Diamond kawatoa vipaji na wana maendeleo. Sasa leo mnasemaje anachukua nyota? Mbona kwa watu Fudenke hajachukua nyota? Yeye ndo anawapa watu nyota. Sawa? Yaani leo msiseme tena hivyo. Diamond ndo anawapa watu nyota, wabarikiwe.
Unahisi uendelee kuwa mfano wa kuigwa na hawa ambao wanamzungumzia kwa engo hiyo, labda ni hawampendi, labda mafanikio yake.
Sifa tu, hawampendi na chuki.
Mm.
Afu hawamwezi, yule ni bilionea.
Mm.
Huwezi kushindana na mtu mwenye hela. Yule ana hela na ndio maana amjibugi mtu Diamond. Diamond amjibu mtu yoyote, yeye anacheka tu.
Ah.
Na utapomsema vibaya ndo anazidi kuongeza miundombinu.
Mm.
Lakini sasa hivi anajibu, alimjibu Mbosso.
Hawezi kumjibu mtu bwana, hiyo unaongea wewe, mimi sijai kuona. Angalau sijui kusoma, mimi sijai kuona.
Alimjibu Mbosso.
Hawezi kumjibu mtu.
Mr.
Na kwa nini mumtaje Mbosso? Mbosso ana matatizo na mtu. Hapa tunamwongelea Diamond.
Mm.
Mnasema anaiba nyota. Wakati yeye ndo anawapa watu nyota. Wanatajirika, wanakuwa wafalme, wanamuziki wakubwa. Usimwongelee Mbosso, si hata kumsema mtu vibaya.
Sawa sawa.
Mbosso ana matatizo, mjukuu wangu, na mtu yote ana matatizo.
Sahihi. Mm.
Yaani mwanamuziki yote anaga matatizo.
Mm.
Sema nyinyi mashabiki ndo wabaya.
Sawa sawa.
Yaani leo nakufafanulieni, Diamond ndo anawapa nyota, watu wanaonekana. Kama watu Fudenke sasa hivi wana magari ya kifahari, wanaonekana, dunia inawatambua, na wakienda sehemu watu wanajaa, wametokea wapi?
Mm. Mm.
Vipi hajampa Dogorema?
Doto, ni kweli kwamba sasa hivi
Sasa hilo ndo loliacha. Wewe kidogo una akili.
Eh.
Wewe nauli nitakupa. Huyo.
na ile collab ya Dogorema na Zuchu mpaka leo Doto bado je.
Taratibu, na ndio maana nasema wote kidogo hapa ndo mmekuja kwenye akili. Sawa eh?
Eh, si ndio?
Wale watu ni wakubwa kimziki na kiufalume wa mziki.
Mm.
Kwa hiyo tunaenda kiprocess.
Eh.
Nadhani taarifa wanazo na wenyewe ndio walisema, babu, tunamtaka huyu mjukuu wako tufanye naye.
Mm.
Basi wataniita. Hivi vitu havitaki uongo, sijui eti osi a.
Eh.
Siku ya kuitwa nyote mtakuja.
Mm. Taita. Si ndio Doto?
Bwana, yalilosema limetimia.
Eh.
Doto, ni kweli kwamba Watanzania na mashabiki wanamchukulia Diamond poa kwa sababu wanaishi naye hapa hapa Bongo, yuko pale Mbezi Beach na nini.
Ngoja nikwambie,
Lakini kama angekuwa yuko nje watu wangemheshimu.
huyu bwana huyu ana vita kweli na mkubwa huyu.
Mm.
Kwa nini una vita na mkubwa wewe?
Watu wanamchukulia poa sana Diamond kwa sababu yuko hapa hapa.
Sie poa, ndo maisha yenu mlivyo. Hata mimi unanichukulia poa, lakini nikienda sehemu tayari ulimwengu unaniangalia kijiji. Kwa hiyo ni maisha ya kawaida.
Sahihi. Mm.
Lakini yeye ndo mfalme wa muziki na yeye ndo alofanya vipaji vyote watu Fudenke mwajue. Yeye ndo kawatoa kwenye zizi lake.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo yule ni mkubwa tu. Na mnamuona hata kwenye mimi sitaki kuongea sana, utaona kama vile labda unajua mimi niko Wasafi Bet eh.
Si ndio? Eh. Eh, Doto. Eh.
Kampuni kubwa kabisa ya Wasafi, nimeajiriwa.
Sahihi, sahihi.
Yule kanipa ajira. Kwa hiyo mjue kabisa siwezi kupangua neno lake lolote. Lazima nimwekee mazuri.
Sawa sawa.
Na
Tajiri.
Eh.
ana mazuri kwa sababu watu Fudenke wametokea kwake. Sasa yeye
Kwa mabaya
Sahihi.
si ndo ana mabaya, ana mabaya gani?
anayo lakini huwezi kusema.
Nyota ndo kawapa yeye watu Fudenke. Waona watu Fudenke wanaimba wamekuwa mfalme.
Eh.
Sote wametokea kwa mdogo wangu Simba. Sasa ana mabaya, si ana mabaya gani?
Sahihi kabisa. Doto, eh.
Yeye ndo anaongoza kwa kutoa vipaji ajira, yeye ndo anaongoza kwa kuwapa watu dunia maisha mazuri kwenye mziki.
Eh. Eh.
Doto, turudi kwako sasa.
Doto, eh.
Kwa sasa hivi hapa ulipo kama influencer kama unavyosemaga. Sasa hivi dili ili umpate Doto kama shilingi ngapi?
Mnaanza maneno jamani. Sasa mimi babu nina nini?
Mm.
Kama maisha yangu mpaka leo nimepanga.
Eh.
Panga wewe bei. Panga wewe mdogo wangu tugawane, mimi nitakupa ganji.
Ile 50,000 vile.
Sijui wewe panga wewe.
Ila koma zinaanzia 2.
Panga wewe. Kama unamuona babu
Suli ngapi suli?
Eh.
ngoja nikwambie, kama unamuona babu anachukua dau dogo, jua wenyewe mmekuja na noa zangu mmepanda.
Mm.
Sasa sijui jibu liko wapi.
Uzuri, Doto.
Mmekuja na noa zangu. Tuendelee.
Eh.
Nyinyi mmekuja na gari zangu mmepanda. Sasa mnasemaje mimi nachukua kidogo? Kama
Ah, yani dau
Doto.
zile noa mlizopanda ni 30
lako sasa hivi.
Eh.
Dau lako kwa sasa hivi shilingi ngapi?
30. Mimi sina jibu la kusema. Hapa mmekuja na noa zangu.
Doto, eh.
Kwa hiyo jibu mnalo. Kama dau dogo zile noa zisingekufikisheni hapa.
Eh. Doto Magari,
Na zina mafuta full tank.
Doto Magari wanasema matajiri zako wengi sana huwaga ni wanawake, yani wanapendaga the way ambavyo unapush
Ngoja nikwambie.
Unasema unawafurahisha sana.
matangazo yao.
Ngoja nikwambie kina mama sasa hivi ndo wana fursa kwenye huu mzunguko wetu wa hela.
Ah.
Kina mama ndo wana fursa. Kwa hiyo kina mama wengi ndo wanafungua maofisi, migahawa, wanafungua bidhaa zao kwa maduka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanatoa ajira na fursa.
Ah.
Kwa hiyo kina mama ndo wako kipaumbele.
Mm.
Nadhani hata nyie wanahabari mnaenda kufungua migahawa ya watu, mnaenda kufungua maduka ya watu kuzindua.
Sasa. Mm.
Matajiri wengi ni wanawake, wanaume ni wachache.
Sahihi. Sahihi.
Sio, mnaelewa tu wa kweli.
Sahihi.
Hata nyie wanahabari, narudia tena, mnaenda kwenye mashughuli yote, ma interview, ma event, ni kina dada wanaanzisha.
Mm. Mm. Mm.
Wanaume ni wachache.
Mm.
Sio, mnaelewa? Wanaume wako bize na uongo.
Sahihi.
Dar es Salaam kuna uongo.
Mm.
Mama mama, Dar es Salaam watu waongo.
Kama upi huo?
Mama mama mama, Dar es Salaam watu waongo.
Ya.
Doto shedanganywa nini?
Doto, mimi swali langu la mwisho kwako bwana.
Ushe kudanganywa nini?
Dar es Salaam watu waongo.
Hebu tuambie kuna uongo hapo
Walikufanya nini?
Hasa watu wale wanaochomekea mkanda mpaka jioni hawautoi hapa.
Eh.
Mama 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 mama, pita kule.
Eh.
Ya.
Eh.
Dar es Salaam watu waongo.
Eh.
Eh bana.
Tena
Walifanya nini Doto?
Doto, swali langu la mwisho kwako. Kuna watu wengi sana wanatamani kumpata Dogo Rema kwenye show. Natamani kujua dau la mwisho wako.
kawaida tu bwana, huwezi kusema da, wewe utaponipigia tutaongea. Mimi si meneja bwana. Wewe unaweza nitajie mshahara wako wa media yako.
Eh?
Bei gani?
Mimi hata laki na nusu.
Ah, huu muongo. Laki na nusu ungenunua bajaji. Bwana hivi kwanza Roja yupo? Roja yupo?
Siwezi ndo mshikaji wako?
Roja yupo?
Bina kamloga.
Bila kamloga?
Eh.
Ah, kweli?
Eh.
Ah, yule Roja mimi namheshimu, ndio mtu wa kwanza kunipeleka kwa mganga Chanika yule. Ndio tunataka kuendelea mbele, mimi nikamwambia sitaki mambo hayo.
Ah ah. Eh.
Hi? Ah, yule Roja kiboko. Ah.
Doto Magari, kwenye movie tunakuona sasa hivi na hongera pia.
Eh.
Script zinasomeka vizuri na nini.
Kwenye noma kule. Eh.
Doto Magari sio tu influencer, ni bongo movie pia.
Umepita hapo ulikuwa na
Wajukuu zangu mna mnaniandama sana.
eh.
Wewe huoni babu sasa hivi ndo wanazidi kuchangamsha jiji.
Ndio.
Watu wengi hujua wanakuwa rafiki maisha. Si tuko lili. Alafu mimi zile script nikitajiwa sirudii.
Script. Ah ah.
Nikipiga 6 ni
One take script.
Script zinaitwa.
mambo ya kidunia. Nikipiga one taxi one nini?
One take.
Umeona maana ya usomi? Umeona maana ya usomi Doto?
Ndio maana Doto.
Unasema wasomi kila siku.
Bina.